Twaha Twaibu, ni kaimu kamishna msaidizi mwandamizi mahusiano kwa umma kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Sisi kama TAWA katika hili tukio ni kwamba tumekabidhi hii nyumba. Hii nyumba tulikuwa tukiitumia kwa maaskari wetu. Tulikuwa na sehemu ya pori ambayo ilikuwa ni Kizigo ambayo sasa hivi limepandishwa hadhi na kuwa hifadhi za taifa. Kwa hiyo baada ya kupewa hifadhi za taifa ambayo ni TANAPA, hii ofisi tukaona sasa kwa upande wetu wa labda hatutaweza kuitumia sababu maskari wetu tumehamisha kule porini Moyowosi. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa na mahusiano mazuri, ofisi ya mwendesha mashtaka wa taifa akatuomba tuweze kumwazima. Kwa hiyo tumemwazima hii ofisi, lakini kumwazima sio kwamba ni upande wa serikali, serikali na sisi serikali ni tunakuza mahusiano, sababu tumefanya kazi pamoja na waendesha mashtaka kwa muda mrefu sana. Na labda nitoe wito kwa Watanzania ambao wamehudhuria katika hii sherehe kwamba tunawakaribisha mtembelee katika mapori yetu ya Moyowosi. Katika eneo hili na pori la akiba inaitwa Moyowosi, liko kule Kibondo, lina wanyama wa aina mbalimbali. Na ninavyoongea sasa hivi ni kwamba kuna uwindaji wa kitalii unaendelea kule. Kwa hiyo nyinyi kama Watanzania mnaweza mkajipanga kuja kutembelea maeneo yetu kule Moyowosi muweze kuona wale wanyama. Lakini vile vile nitoe wito kwamba hivi karibuni nafikiri mlisikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana John Pombe Magufuli alitoa wito kwa Watanzania kufuga wanyama pori. Sasa baada ya kutoa hiyo wito, kwa hiyo nakaribisha wananchi wote wenye uwezo wa kuweza kufuga wanyama pori waweze kufika katika ofisi zetu za TAWA tuwape taratibu za jinsi ya kufuga wale wanyama pori. Wanyama pori zilikuwepo, tunazo mashamba ya wanyama pori yapo, lakini wachache sana. Lakini kwa hiyo niwakaribisha Watanzania wote ambao wanataka wafuge wanyama pori. Na vile vile mmesikia kwamba tunaanzisha mabucha ya nyama ya wanyama pori. Kwa hiyo taratibu ni kwamba tunatembelea ofisi zetu za TAWA, unapewa taratibu au za kuendesha na kuweza kuuza hao wanyama pori muweze kupata hizo nyama.